Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu ni Isaac Makoi nikiripoti kutokea Hai mkoani Kilimanjaro. Takwimu zinaonyesha kuwa wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro inaongoza kwa kuwa na kaya maskini. Hivyo mbunge wa Siha mkoani Kilimanjaro Dr. Godwin Mollel ambaye pia ni naibu waziri wa afya ameamua kushirikiana na wadau tofauti tofauti ili kunyanyua jamii hii za Kimasai ambazo zinapatikana wilayani Siha. Na leo hii tupo eneo ambalo vijana ambao wamemaliza elimu yao ya msingi wanafanya interview. Ufaulu wa interview hii itawawezesha kufadhiliwa kusoma katika shule ya New Dawn ambayo inapatikana wilaya ya Mwanga pasipo kwa gharama zozote.
Mimi naitwa Dr. Peter Mbelele, ni mganga mkuu wa hospitali ya magonjwa ya kuambukiza Kibongoto. Ni hospitali ambayo iko wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro, na niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Godwin Mollel, ambaye ni Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Naibu Waziri ameanza hii kazi ya kuwaunganisha watoto wasiojiweza kwa kipindi sasa hivi ni miaka yapata 8 toka ameanza, na kwa nafasi atakazopata kwa mfano kama leo akibahatika akipata watoto kama 20 wakipata nafasi ya kuchaguliwa, jumla ya watoto watakaokuwa kwenye sehemu ambao naibu waziri anawasimamia watakuwa ni watoto 140. Lakini kwa kuna kati ya hao 140 kuna wengine ambao wako wanapatiwa ufadhili, lakini kuna wengine ambao ni ofisi yake ya mbunge wilaya ya Siha ndio inafadhili kupitia fedha zile za serikali inafadhili wale watoto wengine, na wako katika shule mbalimbali kwa kipindi hicho. Ongezeko la watoto katika wilaya ya Siha inatokana na mazingira. Kwanza wilaya ya Siha ukiangalia geographically, kuna watu wanaokaa eneo hapa la mjini mjini, lakini wilaya ya Siha ni kubwa sana na inajumuisha baadhi ya wananchi ambao ni wafugaji. Na kama mnajua wafugaji wana tabia ya kuhamahama kutoka eneo moja kwenda lingine, na ina jamii. Kwa sababu ya kuhamahama unaweza kukuta watoto wengine ndio wanakuwa katika hali hiyo. Kwa ni kwa sababu ya jitihada ambazo zipo sasa kwa serikali kwa inahakikisha inawafikia wananchi eneo linalohusika. Kwa serikali inavyokuwa inazitembelea hizi familia, ndio inapoenda kubaini kwamba kuna familia zipo zinaishi katika mazingira magumu na hivyo zinahitaji kupata msaada kama serikali ambavyo inaelekeza. Pamoja na hawa 140 ambao nitasema kwamba ikitokea wamechaguliwa wanafunzi wengine watafika 140, lakini nikitolea mfano tu watoto 28 ambao wako hapa wametoka katika kata mbalimbali, na kata ya kwanza imetoka mtoto mmoja ametoka kata ya Ivaeni, kuna watoto wengine wanatoka katika kata ya Karansi, kuna Nasai, kuna wengine wanatokea Kilalagua, lakini kuna watoto wengine wanatoka kata ya Sanyajuu. Kwa hiyo hizi ni kata hasa hizi, hasa Nasai, Sanyajuu, haya ni mazingira ambayo sasa ukiangalia wilaya ya Siha ndo watoto wengi wenye mazingira magumu wanatokea katika hizi wilaya, na ndio maana imekuwa ni eneo la kwanza angalau kutafuta hata watoto walioletwa kwa upande huu.
Joyce Urio, natokea Kishisha. Namshukuru kwanza mbunge wetu Mollel kwa kutusaidia kuchukua hasa wasichana ambao baba zao wamewakimbia, wanatunzwa na bibi. Tunamshukuru sana kwa hilo. Tunamuomba aendelee na moyo huo huo, na watoto wetu waendelee maisha ya baadaye, nao wapate nguvu kama yeye na kuinua uchumi wetu. Na hili shirika Mungu awasaidie waendelee vizuri kutunulia vijana wetu, hata wa kiume nao wanatanga tanga sana mitaani. Tunaomba Mungu awasimamie katika mitihani yao, waendelee vizuri, na mbunge Mungu ampe afya njema, atuendelee vizuri. Kuna wengine wana baba na mama nao hali yao ni ngumu sana. Kwa baba ameingia kwenye pombe za kunywa ovyo, hajali wa familia, wameachia kina mama. Mama ndio amebeba jukumu lote kama mama. Na mama naye kama naye anakunywa pombe naye anapotea tena, watoto wanaishi kupotea mitaani.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.